Kwanza, kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, tunaomba utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa upendo mkubwa alionao kwa wananchi wake, na hasa wananchi wenye kipato cha chini, uwezo ule mdogo. Na ndio wengi unaona wanakaa maeneo haya ambao anapambana nayo kutumia pesa nyingi sana za kodi za wananchi, ambapo angepeleka sehemu nyingine, lakini anajua anatengeneza mito hii. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, ni kweli ulichosema, mimi nimekiona na tumeshafanya mikakati. Nimekaa katika mambo ambayo ni ya vipaumbele katika mkoa wa Dar es Salaam. Nimesema kwanza tuna mambo ya kuboresha mazingira ya uwekezaji, tuna mambo ya kuongeza mapato, kusimamia mapato, kuondoa kero za wananchi. Na kero moja wapo ni kero ya usafi. Nimeshatoa maagizo kwa manispaa zetu na mabaraza yetu yameanza madiwani, kwanza wa review zile sheria. Huwezi kusema mtu anayetirisha maji anayotupa taka anapata penalty, adhabu ni ndogo kuliko akikodi hata gari. Lakini lazima tuambie watu wa Dar es Salaam tubadilike. Na nimeangalia changamoto kubwa vile vile, tuna mfumo wa utawala unaofika mpaka katika ngazi ya mtaa, na wengine hawa wako katika wanalipwa na serikali. Kwa hiyo mimi nikuombe tu, nitakuomba sana, mambo mengine nifumbieni macho kidogo, ninyooshe mambo.
Wewe nyoosha.
Mimi nakuahidi tutafika, hatuwezi kukubali, huu ni upuuzi. Na kingine ambacho nimekuona kwa kweli lazima tuseme, wananchi wengi hawajui kazi kubwa iliyofanywa na serikali. Maeneo haya serikali imewekeza, na changamoto kubwa miongoni changamoto katika mkoa wa Dar es Salaam ni mafuriko na mito. Mheshimiwa Waziri, tupe nafasi, mnipe nafasi, mnivumilie kidogo, nitanyoosha mambo mheshimiwa, tutafika tu. Wakazi wa Dar es Salaam tuomba tuelewane, tutafika. Katika mambo ya msingi hakuna mambo ya kumbembelezana, aidha uko na sisi au uko against us. Na mambo haya ni masuala ya afya na maisha ya watu. Na kuomba radhi sana Mheshimiwa Waziri kwa aliyoona, tuna uwezo wa kuyashughulikia, tutashughulikia, wasaidizi wangu na waweza, tutafika tu, mambo yatakuwa mazuri.
Mimi nikupongeze Mheshimiwa Rais kwa hilo, kwa sababu mimi najua kwamba mambo hayo unayaweza, wala sina shida. Na timu yako ya wilaya najua mambo ya nini mnayaweza, wala sina mashaka. Na ndio maana hii fedha mmesimamia vizuri. Ndio maana leo hii mito hii isingejengwa bila nini usimamizi wenu. Sawa? Ila ninachotaka na wananchi waelewe kwamba nini serikali nini inafanya. Haiwezekani Kunenge kila siku akaja kushughulikia swala nini la takataka zinao. Haliwezekani. Lazima wananchi waone nini wabadilike, wajue hii ni thamani, fedha zimeingia. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, na kupunguza timu yako, lakini nataka na wananchi wabadilike, waone kwamba hii ni fedha imewekezwa na serikali na kwa ajili ya kuwahudumia wao. Kwa hiyo wao wana sababu ya kulinda hii miundombinu.